Taifa la Mungu, karibuni kwa adhimisho la misa takatifu leo, ikiwa ni sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Pia Mwenyezi Mungu atujalie hekaluni kwa mahali petu pa kuweza kukutana na Bwana, kuzungumza na Mwenyezi Mungu na zaidi sana kuweza kumtafakari Mwenyezi Mungu. Yeye ambaye alikwenda hekaluni, atutie moyo na sisi kuwa mahali pazuri hekaluni, kupenda kwenda hekaluni, kusalimia, kuongea na kufikia shida zetu kwa Mwenyezi Mungu. Katika adhimisho la misa takatifu tuna zifuatazo: kuombea mapadre, watawa wote wa kike na wa kiume. Mungu Mwenyezi awajalie afya njema ya roho na ya mwili ili waweze kumtumikia siku zote za maisha yao. Kuombea wagonjwa wote, hasa Estein, Father Wilbert Urasa, Ostesia, Agata Thomas, Melea Makacha, Hamisi Samida, Sister Adida. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye huruma awajalie neema ya uponyaji. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uponyaji na afya njema ya Padre Nisetasi Kiala. Pia kuombea Eric Kinambo katika kazi na mafanikio mema katika mipango yake. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Sister Gaudensia Mushi katika shirika la Mtakatifu Charles Borromeo aliyekumbuka siku yake ya kuzaliwa jana. Mungu Mwenyezi amjalie afya njema ya roho na mwili katika utume wake. Kuombea marehemu wafuatao: Francis Garuleti, Elena Garuleti, Joseph Garuleti, Ernest Garuleti, Peter Mlema, Amede Peter, Salome Peter, John Puli, Pauline, Jordan, Deo, Boniface, Angelina Peter pamoja na Cecilia. Mungu mwenye huruma awajalie pumziko la milele mbinguni. Kwa ajili ya marehemu tunaombea katika adhimisho la misa takatifu. Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tunakuomba kwa unyenyekevu, wewe uliye mtukufu, ili kama vile mwanao pekee alivyotolewa leo hekaluni, akiwa mwanadamu kama sisi, vivyo hivyo utufanye sisi tuwekwe mbele yako tukiwa na mioyo safi, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4. Bwana Mungu asema hivi: Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Neno la Bwana.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya 14 hadi ya 18. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo yote, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni katika hawatwai asili ya malaika, ila atatwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Vivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa, alijaribiwa, aweza kusaidia wao wajaribiwao. Neno la Bwana. Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 2 aya 22 hadi ya 40. Zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, wazee wa Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenewa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Na alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani Ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa na kwa utukufu kwa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kwa ishara itakayonenewa, nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya unawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alimtokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, ameijaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, kwa namna pekee watawa wa shirika Mtakatifu Charles Borromeo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo kanisa inafanya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Hii sikukuu inafanyika baada ya kuwa zimetimia siku 40 tangu kusherehekea fumbo la umwilisho, yaani kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wazazi wa Yesu Kristo wanatimiza desturi na mila za Kiyahudi, kwa sababu Yesu alikuwa akifungua mimba, tena kwa namna pekee mtoto wa kiume anatolewa kwa Bwana. Yesu anapotolewa kwa Bwana ni ishara ambayo inanenewa kuwa yeye anakuwa mwanga, anakuwa nuru kwa mataifa yote, anakuja kuondoa giza ambayo shetani aliingiza duniani kupitia wazazi wetu wa kwanza. Na basi wazazi hawa wanafanya desturi hii, wanamtoa Kristo aliye mtu kweli na Mungu kweli. Kwa hiyo anapotolewa kwa Bwana anatupa nafasi na sisi ya kutafakari mambo kadhaa. Kwanza, kujua kwamba sisi ni nuru kwa watu wengine. Ukirejea Injili ya Mathayo sura ya 5 ya 13 hadi ya 16, kwa namna pekee aya ya 13 inaambiwa ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa tunaalikwa kuwa nuru katika maisha yetu tunayoishi kwa watu wengine kama Kristo alivyo nuru. Jiulize, mimi ni nuru kwa jamii ninayoishi? Nuru kama tunavyojua hutoa mwanga zaidi. Pale unapoona giza, mwite Kristo ambaye ni mwanga kuangazie, kukuonyesha kwamba nipite wapi, maana naona kote giza. Katika hili unataka kusema nini? Badala ya kukata tamaa, badala ya kulalamika, tuweze kuwa nuru kwa watu wengine. Tunaweza kuwa nuru kwa watu wengine iwapo utaweza kweli kuishi kadiri ya sheria na taratibu za Mwenyezi Mungu, amri za Mungu. Wazazi wa Yesu wanatimiza ilivyo desturi. Kumbe kila mahali pana mila na desturi mahalia.
Tukizitenda na kuzifuata vizuri, hata amri za Mungu utazitenda. Kwetu sisi kama watawa tuna mila na desturi za kitawa, kwa namna pekee za shirika letu. Mila na desturi za kitawa za shirika letu tukizifuata vizuri, maisha yetu ya kitawa yatakuwa mazuri. Hali kadhalika Mungu taendelea kumsifu, kumwabudu, kumtukuza na kumshukuru siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo tuenende vyema kuzifuata mila na desturi, zisije ikawa kwamba sisi kwa kwetu katika shirika ndio tugeuze mila na desturi za shirika letu. Wazazi wa Yesu walifuata mila za Kiyahudi za kuweza kumtolea Yesu hekaluni. Wangesema sisi hatuzifuate hizo mila, kwa tule mzaa ni mkombozi wa ulimwengu, tunaacha. Wakazifuata. Kwa hiyo mila na desturi zilizo njema zenye kutuongoza katika malezi za kitawa za shirika letu tuzifuate, tena kwa furaha, tena kwa moyo mmoja. Hapo tutaishi vizuri kwa utawa wetu na tutaishi vizuri katika utakatifu wetu. Sasa wakati mwingine huwa tunapenda kusema kwamba tunabadilisha, kama sasa hivi tunapotumia lugha hii kwamba tuko katika kizazi cha Gen Z. Kwa hiyo kizazi cha Gen Z kina ujenzi wake ambao ujenzi wake ninyi ambao sio kizazi hicho mfuate yale ya kijenzi. Jiulize, katika kufuata kizazi cha Gen Z kinafuata mila na desturi za shirika letu? Kama ujenzi wetu haufuati mila na desturi za shirika letu, ujenzi wetu haufai. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa bahati mbaya sana tunalazimisha wale ambao sio kizazi kile cha Gen Z kuwalazimisha wafuate, na wakati mwingine kulazimisha kufuata, tunaondoka katika mila na desturi za shirika letu. Bikira Maria na Yosefu walifata mila na desturi za Kiyahudi hata kabla Yesu hajazaliwa. Kwa tukizifuata hizo vizuri, tutaenenda vizuri, hatutabishana, hatutakwaruzana, hatutagombana, tutaishi vizuri katika utakatifu wetu. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie kuishi kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa kuwa mwanga. Na tukiishi hivyo, kama Bishop anaelezea, Yesu alikuwa yule mtoto akakuwa, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa tuendelee na adhimisho la misa takatifu. Tuendelee na liturujia ya Ekaristi.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba upendezwe na sadaka ya kanisa lako linalofurahi. Wewe uliyependa mwanao pekee ajitoe mwenyewe kama mwana-kondoo asiye na doa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Kwa kuwa mwanao wa milele ametolewa leo hekaluni na ametambulishwa na Roho Mtakatifu kuwa utukufu wa Israeli na mwanga wa mataifa. Kwa hiyo sisi pia tunaomwendea kwa furaha Mwokozi huyu uliyemtuma kwetu, tunakusifu pamoja na malaika na watakatifu tukisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kumetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, likumbuke kanisa lako lilienea popote duniani, likamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Isaac Amani pamoja na msaidizi wake Prosper na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako Francis Garuleti, Helena Garuleti, Joseph Garuleti, Ernest Garuleti, Peter Mulema, Amede Peter, Salome Peter, John Puli, Pauline Jordan, Deo Boniface, Angelina Peter na Cecilia. Uliyewaita kwako kutoka dunia hii, wajalie ili wao walishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na wale wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote. Tuombe. Ee Bwana, kamilisha ndani yetu neema yako kwa sakramenti takatifu tuliyoipokea. Wewe ulimtimizia Simeoni tumaini lake, na hivi hakuona mauti kabla ya kumpokea Kristo. Vilevile utujalie na sisi tunaandamana kumlaki Bwana tuupate uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Asanteni sana, asubuhi njema na siku njema.
Asante.